Na watu wanaingia kwenye agano la damu kupitia ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhimu sana ufahamu agano linaloweza likafunga kwa njia ya ndoto. Ukisoma kwenye maandiko unaona Mungu alifunga agano na Ibrahimu kwa njia ya ndoto. Bwana Yesu asaidie sana. Na shetani anafanya hivyo hivyo pia. Kwa mfano, ukiota unaumwa halafu kwenye ndoto ukawa unaongezewa damu, ujue tayari unaingizwa kwenye agano la damu. Sema amina, ubarikiwe. Hiyo ni ishara ya kuingizwa agano la damu. Ni mtu ambaye anaumwa na yupo katika ndoto, anaona anaongezewa damu na watu wasiowajua. Bwana Yesu asaidie sana. Hiyo ni ishara ya kuunganishwa katika agano la damu. Ukiota unachomwa sindano, na wengi sana wameota wanachomwa sindano, wengine kuna sindano ziko ndani ya mwili yao.